Ajabu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama nilivyotambulishwa, ninaitwa Mchungaji Morice Mapundi. Morice Mapundi. Mwezi wa 8 nitakuwa nafika miaka 33. Bwana asifiwe. Na kwa neema ya Mungu nina miaka 5 sasa ya uchungaji. Nimeoa mke mwanamke. Bwana asifiwe. Maana sasa hivi ziko za wanaume kwa wanaume. Tuna neema ya watoto wawili na wote ni wasichana. Tunamshukuru Mungu kwa baraka kubwa ambayo ametupa, na kama nilivyotambulishwa kwamba ni mchungaji wa parish ya Ngaramtoni, kanisa la Anglican. Nilianza utumishi huo tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka jana. Bwana asifiwe. Karibuni sana Ngaramtoni. Nimesikia kwamba wengine mliwahi kufika akiwepo baba yangu Mzee Mlunga. Karibuni na wakati huu na majira haya pia. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama ambavyo tumepewa somo, imani yetu kushinda kuushindako ulimwengu. Imani yetu kushinda kuushindako ulimwengu. Jina la Bwana lihimidiwe. Kuna vitu vikubwa vitatu ambavyo vinaachiwa kwetu: imani, tumaini na pendo. Haya mambo matatu kama Mkristo huyajui na hasara kwenye Ukristo. Alafu anasema linalodumu ni moja, lililo kuu ni moja. Ni nini? Pendo. Huko ndani kuna imani, kuna tumaini na kuna pendo. Hayo ni ya msingi sana sisi kama kanisa tuyafahamu. Sasa tumepewa neema kwamba leo na wiki ijayo tupite tuangalie habari za imani. Ninamwomba Mungu anisaidie kuzisema kikamilifu. Kabla sijaenda huko, ninajua ulimwengu umeendelea sana sasa, na inakadiriwa mtu anaangalia kioo chake cha simu kwa saa zisizopungua 8 katika saa 24 anazopewa kwa siku. Kwa sababu hiyo, na sisi tumepeleka huduma kwenye kioo chako cha simu, ili katika hizo saa 8 basi uwe na nafasi ya kujifunza mambo ya kimungu. Asubuhi na mapema tunakutumia kwenye inbox yako ya WhatsApp clip fupi yenye ujumbe wa neno la Mungu. Ni somo linalokuwa linaendelea mpaka tunapokoma tunalimaliza. Mchana tunakutumia kipeperushi kinaitwa Nuru Ikuangaze, maneno ya hekima yanayokusaidia kuyaangalia maisha kwa upya. Na jioni tunakutumia aya ya Biblia yenye maelezo kidogo, iko katika picha. Bwana asifiwe. Huduma hizi zote ni kwenye inbox, hatukuweki kwenye grupu kuepuka usumbufu. Tunakutumia moja kwa moja kwenye inbox yako. Ukisikia ndani kujiunga na huduma hii, kwenye namba hiyo andika tu neno Yesu, alafu tayari utaunganishwa kwenye broadcast zetu na utaanza kupokea hayo mafundisho. Lakini pia kadri utakaposikiliza mafundisho haya ukaona kwamba kuna vitu unaweza kujifunza kupitia sisi, unaweza ukaenda YouTube, kuna masomo mengi mno. Bwana asifiwe. Kuna masomo mengi mno unaweza kujifunza, lakini pia yako hapa kwenye laptop. Kama umekuja na flash yako, tutakuwekea hizo audio, ukiweka kwenye gari yako upate nafasi ya kusikiliza. Tumefundisha maeneo mengi mbalimbali, yako masomo mengi ambayo siwezi kuyataja. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Kumbukumbu yangu ya New Life iko Njombe. Wakati nasoma kidato cha 6 ndio nilipata kuhudumiwa na New Life kwa karibu zaidi. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio nilipata nafasi ya kuhudumiwa na New Life kwa karibu zaidi. Na nakumbuka praise team moja ambayo ilikuwa ikiimba kwa mguso sana. Wakiinuka wakiimba hawafiki mbali, watu wanaanza kububujika wakinena kwa lugha. Alafu viongozi wa fellowship wakasema, kuanzia leo tunaomba mbadilishe utaratibu wenu wa kuimba kwa sababu unavuruga ratiba ya ibada. Wale watu wakatii ile sauti, alafu wakaenda kwenye maombi wakiwa kwenye mazoezi. Mungu tunakushukuru, tumekatazwa modality ya uimbaji. Tunaomba tutakapoimba kipindi kijacho Viongozi tu ndio wanene kwa lugha, watu wengine wote wakae kimya. Walipokuja kwenye fellowship, walipoanza kuimba, ni mwenyekiti ndio yuko chini huko, ba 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 ba, wengine wote wala hawaguswi na chochote. Sasa wanashangaa, mbona leo viongozi wako bize sana, na kila siku walikuwa wanatulia, wanatushangaa sisi. Bwana asifiwe. Tangu hapo akasema, jamani, tuendelee tu na ibada zetu kadri Roho anavyotaka. Jina la Bwana lihimidiwe. Twende kwenye somo. Yohana waraka ule wa kwanza sura ya 5 aya ya 4 na ya 5. Waraka kwanza wa Yohana sura ya 5 aya ya 4 na ya 5. Utanisaidia kuandika, alafu mistari ya Biblia utaiona pale. Ukifika nyumbani utaanza kurejea mwenyewe. Bwana asifiwe. Mimi nimekuwekea mistari ya Biblia yote hapa. Wewe utakachofanya nisaidie tu kuandika vile ambavyo Roho Mtakatifu atakuwa anasema na wewe. Unajua kila mtu hapa atasikia tofauti. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Kila mtu atasikia kutoka kwenye engo yake, kutoka kwenye yanayomsonga, kutoka kwenye ndoto na maono aliyopewa. Sasa aya yetu ya msingi inatueleza mambo haya. Anasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu, some wote yale maneno mekundu, huushinda ulimwengu. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Biblia inapoweka nukta mkato namna ile, maana yake maneno yanayofuata yanafungua zaidi kile kilichosemwa kwanza. Ndio kanuni ya Kiswahili. Nukta mkato itawekwa ili mtu aelezee zaidi alichosema kwanza. Jina la Bwana lihimidiwe. Ndipo anasema na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Tusome wote, hiyo imani yetu. Maana yake anatufafanulia yule aliyezaliwa anashinda, lakini anashinda kwa namna gani? Ndio anatueleza imani aliyonayo ndio inampa kushinda. Anaamini nini? Anasema mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Huyu mtu atakayeamini hivi ataushinda ulimwengu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hatuna imani nyingine zaidi ya kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Huo ndio msingi. Kutoka hapo maisha yetu yanajaa ushindi. Sijui kama ulipookoka uliamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Baba amesema vizuri kwamba wengine hatukumbuki tarehe za kuokoka. Hata mimi ya kwangu siikumbuki, ila nakumbuka mwaka. Alafu nakumbuka kwa nini niliokoka. Ni kijana wa Kiislamu anaitwa Rajabu, alikuja kuniambia kwamba mtu hawezi akaokoka akiwa kijana, alafu mpaka akawa mtu mzima akaendelea kutunza wokovu. Nikasema ngoja nikajaribu. Kwa hiyo nikaenda siku hiyo, kaka mmoja anaitwa Hekima ndio yuko zamu kuhubiri. Nikamwambia, brother, wewe ndio unahubiri leo? Nikamwambia ndio. Ukimaliza ita wanaotaka kuokoka. Ndio mwanzo ukawa hivyo mpaka leo niko humu humu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa kuna mambo machache tuyaangalie. Cha kwanza, aya tuliyosoma inatuonyesha kwamba kuna mashindano kati yetu sisi na ulimwengu. Kama unapigana na jirani yako unapoteza muda. Anayeshindana na wewe ni ulimwengu. Ahadi ya ubatizo ikumbuke. Na mkataa shetani adui, anasa za dunia na fahari yake. Hao ndio wanaopambana na wewe. Na watatu ni tamaa mbaya za mwili wako mwenyewe. Ukipigana na watu unapoteza sana muda. Wewe rekebisha huku kwako, mengi yako kwako. Ulimwengu unapambana na sisi. Sasa kuna namna ya kuzishinda tamaa za mwili, kuna namna ya kushinda fahari ya dunia. Hapa tunaambiwa kuushinda ulimwengu, yaani sisi tunashindana nao. Ndio haya yanayokuja sasa hivi. Watu wanainuka na hoja ambazo zinaonekana ni nzito, wanafanya bidii na kubadilisha Biblia. Jina la Bwana lihimidiwe. Alafu kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Unaweza kurejea Yohana 1:12-13 ukajua huyu aliyezaliwa na Mungu ni mtu wa tabia gani. Kwa hiyo tumepewa kwamba kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Alafu tunaushinda ulimwengu kwa imani. Imani tuliyo nayo ndio inatusaidia kushinda ulimwengu.
Sasa tumepita kwenye kipindi ambacho imani yetu imedumishwa. Yaani mtu akiwa mpumbavu sana tunasema imani imezidi akili. Kumbe ni ujinga, sio imani. Imani ikizidi, matokeo yake hapa mtashangaa. Yaani imani ikizidi uwezo wako wa akili, matokeo yake ni makubwa kuliko Mungu. Sio kwamba ikizidi mtu ndio anakuwa kichaa. Ukiona mtu amekuwa kichaa, sio imani imezidi, ila ni ujinga umezidi. Jina la Bwana lihimidiwe. Unaweza msinielewe vizuri. Angalia Waebrania 11:32 34 muone imani inafanya kazi. Alafu tuone kama kweli ikizidi inaweza kutuletea hao ambao tunasema huyu mtu imani imezidi mno. Waebrania 11:32 34 tunaandikiwa maneno haya. Nasema, nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba. Kwa imani. Kama kuna mwalimu wa Kiswahili atanisaidia, kiambishi kwa kinaonyesha namna ulivyotenda jambo. Tuna sababu gani ya kuidunisha imani? Tutafute tu mtu ambaye anafanya mambo ya kijinga kijinga huko, alafu tuseme eti huyu imani imezidi. Fikiri hao watu wote walitenda kwa imani, waliangusha, walishinda milki za ufalme, hata wakatenda haki, wakapata ahadi, walifunga na vinywa vya simba. Sisi tunamuona Danieli anaenda, kumbe anaenda kwa imani. Tunamuona Daudi anapigana, kumbe anapigana kwa imani. Jina la Bwana lihimidiwe. Anasema walizima nguvu za moto. Vijana wale watatu wameingia kwenye tanuru la moto, sisi tunaona wameingia, kumbe ni kwa imani. Waliokoka na makali ya upanga. Anasema walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu. Anasema tena walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wengi. Imani. Kwa maana hiyo, imani tunayoizungumza inayotupa kuushinda ulimwengu ina nguvu ya kutupa kushinda, ina nguvu ya kutupa kutenda, ina nguvu ya kuweza kutusaidia kupata, kufunga, kuzima, kuokoka, kutiwa nguvu, kuwa hodari na kukimbiza majeshi. Tuna sababu ya kuidogosha? Kaonekane ka kitu kakubebwa na wajinga fulani huko, sio kitu cha kawaida. Jina la Bwana lihimidiwe. Ni kitu ambacho tunapaswa kukithamini mno kwenye maisha yetu. Sasa hiyo imani ni nini sasa? Hii imani iko tu kwa watu wachache. Biblia imeweka wazi kwamba Waebrania 11:1, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Sisi tunafikiri imani inakuja inawekwa tu kwa babangu hapa, yeye peke yake ndio anayo, sisi wengine wote hatuna. Kumbe imani imewekwa ndani ya kila mtu na inaelezwa wazi katika Waebrania 11:1, anasema imani ni kuwa na hakika na bayana. Twende tuyaangalie vizuri haya mambo. Mungu akinisaidia kama tutaweza kuyamaliza yote leo, ili tutakapokuja wiki ijayo tuende sehemu nyingine. Muundo wa imani yetu. Kutoka kwenye aya hiyo tunajifunza kwamba imani yetu ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ubayana wa mambo yasiyoonekana. Ndio hivyo imegawanyika. Anapozungumzia uhakika ni ule uliokuwa nao asubuhi ulipoamka kwamba leo nitaenda fellowship jioni. Uhakika ni ule ambao namfuata huyu namwambia Bwana nikope 10,000 kesho na kurudishia. Uhakika ni ule ambao tayari umeumba ndani kwamba tukimaliza hapa tunaondoka. Na kweli ukimaliza utabaki, kwa sababu umeshatengeneza uhakika. Sasa yako mambo uwaga hatuyawekei huo uhakika, kwa sababu hiyo hayafanikiwi. Sio kwamba ni magumu, ni sisi ndio tumeondoa kipengele cha uhakika. Kwa hiyo imani sio kitu fulani wanachowekewa watu wachache. Kila mtu anao uhakika, kila mtu. Ni wa kiwango gani ndio tunatofautiana. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya, haleluya. Twende taratibu taratibu tuangalie mambo haya.
Tuangalie kwenye eneo la uhakika kwanza. Kiwango cha uhakika juu ya matarajio ulionayo ndio kiwango cha utimilifu wa matarajio hayo. Huwezi ukaweka mashaka alafu jambo likakamilika. Ni wewe mwenyewe ndio utalivuruga. Yaani wewe mwenyewe ndio unasimama kuliharibu. Wewe mwenyewe ndio unalivunja vunja, unalipoteza. Kwa nini sasa hivi ndoa zinaharibika za vijana? Ni kwa sababu tayari tuna mashaka. Kijana anaoa binti kama anawinda hivi, anaona hivi nitampata huyu kweli, atakuwa mwema? Hana uhakika huko ndani. Lakini wazee wetu walienda kwa uhakika, nikimpata binti wa fulani atanilelea watoto vizuri. Alipoenda akarelax, hana mahangaiko. Sisi ndio tumekaa tunawindana. Akitoka akaenda jikoni, umenyanyua simu. Na yeye naye akitoka akaenda kidogo huku, na yani tunaishi kwa mashaka. Kwa sababu hiyo tunajitengenezea vita wenyewe. Jina la Bwana lihimidiwe. Uhakika haupo ndani. Ukianza kuangalia vizuri, Mungu anapokupa uhakika ana makusudi. Una hizo hela, unaweza kuingia kwenye Kilimanjaro basi au BM kwenda Dar es Salaam. Nauli yako ndio hiyo hapo, 20,000. Unaweza kuingia kwenye Kilimanjaro basi kwenda Dar es Salaam. We mwenyewe una uhakika. Bwana asifiwe. Lakini kiwango hiki hiki cha uhakika ukiingia nacho kwenye daladala ya kutoka hapo stendi ndogo kwenda Usa, unaingia una mashaka, ila hakiwezi kukupeleka hiki Dar es Salaam. Kwa hiyo anapotuambia uhakika ni kama kuwa imani, kama kuwa na fedha. Kiwango ulichonacho ndicho kinakupa uhuru wa kuweza kuingia maduka unayotaka kuingia. Kuna mengine uingii ni kwa sababu uhakika huku mfukoni huku unakuambia hapo sio kwako, sio kwako, sio kwako. Na mambo ya maisha hivyo hivyo, kuna maeneo wewe mwenyewe ukienda ndio unasema hii sio stahili. Umetoka familia maskini ndugu yangu, huku sio kwako. Wewe kabisa ujenge Arusha hapa. Unaanza kujivuta, unaanza kujivuta, unaanza kujivuta. Lakini hapo hapo ukiwa na kiwango hiki utaenda kwenye BM ukiwa huru sana, kwa sababu uhakika unatosha. Utaenda kwenye basi la Kilimanjaro ukiwa umerelax kabisa, uhakika unatosha. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Haya, tuwaangalie hawa ndugu zetu, Lazaro kabla na baada ya kifo chake. Fuatilia kwa karibu kiwango cha uhakika wa matarajio kilichokuwepo kwa wanafunzi, Martha, Mariamu na waombolezaji. Tupitie hiyo habari taratibu, alafu tuone kiwango chao cha uhakika. Jina la Bwana lihimidiwe. Yohana 11:11, 16. Yohana 11:11, 16. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Yaani kwenye swala la Yesu kumwamsha mtu hawana shaka. Ikiwa amelala, Yesu unaweza kumwamsha, hatuna shaka na wewe, uhakika wetu ni ndio. Alafu wanasogea mbele kidogo, wanaleta, anasema lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhani ya kuwa anena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Ndio dindi wameganda hivi kwanza. We, juzi tulikuwa huku ukaleta tafrani wakataka kukupiga, leo tena unarudi kufufua mtu. Kwenye kulala hawakuwa na shida. Yeye mwenyewe moyoni anasema, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako ili mpate kuamini. Zoezi hili ni matengenezo ya imani zenu. Kuna kiwango hamna, nataka muwe nacho. Kuna uhakika huko ndani hamna. Ninahitaji mtengenezewe hicho kiwango ili mpone. Biblia inasema Basi Tomaso aitwaye Pacha akamwambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Sasa katafute hiyo engo aliyokuwa amekaa wakati Yesu analisogelea kaburi. Lazima atakuwa alijificha mahali, huyu akikosea leo pametibuka. Fikiri kiwango cha uhakika wa wanafunzi kilivyo. Kule kwenye kumwamsha hawakuwa na shaka. Hapo ni Wakristo safi kabisa, inawezekana. Bwana asifiwe. Yawezekana kuna watu mliwapoteza mlipoanza ujenzi. Kwenye kununua kiwanja wala wanaona hii possible. Hebu leteni ramani mnayotaka kujenga. Nyinyi. Sisi hapana. Kuna viwango vya imani. Na kunafika mahali tunakwama, tunaogopa, tunatia mashaka. Sasa Yesu anasema hili ni zoezi nataka niwainue tena. Twende tuangalie aya 20. Basi Martha aliposikia ya kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapo, kama ungalikuwapo hapo, ndugu yangu angalikufa. Ninajua hakika ungemponya. Imani hiyo anayo. Ugonjwa wa Lazaro kupona, ungepona. Ila sasa shida yako umechelewa. Ungewahi mapema. Kiwango cha uhakika hapa ni 100 kwamba Yesu aweza kuponya. Tuangalie kama kufufua anaamini hivi. Aya 22. Lakini hata sasa najua ya kuwa yote utakayomwambia Mungu, Mungu atakupa. Yesu aliposikia ile neno akafurahi. Kumbe kuna mtu wa tofauti kidogo hapo. Angalia anavyoitest hiyo imani. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Kwa sababu ameona kumbe kuna moyo hapa mlaini namna hii. Anamkazia hiyo imani, anamwambia ndugu yako atafufuka. Sikiliza majibu ya Martha. Martha akamwambia anajua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Martha, sikuongeza siku ya mwisho. Mimi nimekwambia atafufuka. Yeye anasema anajua atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akafanya zoezi la kumrudisha tena. Yesu akamwambia, mimi ndio huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Anamuuliza, imani hii imefika? Sikilize Martha kitu anajibu. Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Sijauliza mimi hayo ya mimi mwana wa nani. Kuna vitu ni sisi wenyewe ndio tunavikwamisha, Mungu kavifungua. Wewe ndio unamgomea Yesu kuleta muujiza nyumbani. Yaani wewe mwenyewe unasema hii sio hadhi yetu, mimi familia yetu sisi hatujawahi kufika hapa. We dada zangu unawajua kweli? Baba yangu namjua tulikotokea. Yaani wewe ndio unaweka mlango wa kuzuia yasiende, kwa sababu ya kiwango kidogo cha uhakika kilichoko ndani yako. Ukipindua tu hicho kiwango cha uhakika, kuna vitu vitaanza kutokea hujapata kuona. Kuna mambo yataanza kuumbika kwa watoto wako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako hujapata kuona. Jina la Bwana lihimidiwe. Nasema yule ajaye ulimwenguni. Kiwango cha Martha kilimsumbua Yesu. Yesu akaona sasa hapa hapafai. Huyu anifai tena. Ndipo anageuka akamuita Mariamu, aya 32. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo ndugu yangu angalikufa. Naye vile vile moyoni mwake. Tena huyu sasa ndio yule Mkristo ambaye anabubujika na kuomba. Sio kama Martha. Martha alikuja kichwa kiko juu. Huyu amekuja akaanguka miguuni. Yesu akasema afadhali hata huyu anashuka hapa. Kuja kucheki huko ndani. We, naye yule yule. Kama ungewahi baba. Na sisi tunafikiri kwamba tumechelewa sana. Vitu havitatokea. Lakini ukibadilisha kiwango cha uhakika huko ndani, maisha yako yanabadilika. Utakuwa ni mtu mwingine tofauti kabisa. Tofauti. Unajua makusudi ya Mungu yanaweza kufungwa ndani ya siku moja na yakakamilika. Kwa Kwani Yusufu ameishi miaka mingapi? Si amekufa akiwa na miaka 100 na. Lakini kazi yake alifanya lini? Akiwa na miaka 30 tu. Aliposimama tu mbele ya Potifa hivi ndio alikuwa anamaliza makusudi hapo. Huku kwingine kote kulibaki alikuwa anakula matunda ya siku moja. Wewe ndani huko unaona muda umeenda, muda umeenda, muda umeenda, muda umeenda. Unakata tamaa na uwa kiwango cha uhakika kilichoko ndani, na Mungu anakiweka kwa makusudi. Unaiangalia imani kama ni ya watu wachache hivi wamepewa kule, wao ndio wenye imani ya kufanya vitu vitokee. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Aya 32. Basi Yesu alipomuona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake. Watu walizani anafadhaika kwa sababu ya watu kuomboleza. Alikuwa anafadhaika kwa sababu hawa hawaniamini, hawanielewi ninachotaka wakipokee, hawafiki pale ninapotaka wafike. Kwa sababu hiyo akafadhaika. Biblia inasema katika aya 37, bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Nao wako vile vile wanaamini kipofu alipona, lakini hapa hakuna kinachotokea, ameshachelewa. Kwa hiyo waombolezaji, dada wa marehemu, wote wako mle mle. Tunaishi kwenye hili ombwe hili. Hivi unataka uniambie Yesu aliyekujalia ukapata huyo mume ukapata huyo mke anashindwa leo kukusaidia mgogoro ulioko kwenye ndoa? Kwa nini ukate tamaa? Aliyekupa hao watoto leo wamekengeuka, unafikiri anashindwa kuwarekebisha? Kwa nini uone kwamba leo hayawezekani tena? Awaweke tumboni mwako mpaka unajifungua wako salama, mpaka umelea watu wazima, leo wamebadilika, unarudi nyuma unasema hey, na uachia ulimwengu. Ndio shetani anataka tufike hapo, tukate tamaa huku ndani, tusiwe na uhakika ya kwamba mambo yanaweza kubadilika. Jina la Bwana lihimidiwe. Mungu aliyekusaidia ukanunua hicho kiwanja, umeweka msingi, unafikiri alishindwa kukupa tofali za kuinua kwenda juu? Kwa nini leo umevunjika moyo? Umeacha nyumba iko hapo, inanyeshewa na mvua, tofali zimeanza kupukutika, unaona haya hayataenda tena. Yeye alianza kazi anaikamilisha. Bwana asifiwe. Hawezi kuachia njiani, lazima ifike mwisho. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Aya 38. Basi Yesu hali akiugua tena mara ya pili, anaona sasa na hawa wanajua niliyoyatenda, na bado tena hapa wananitilia mashaka. Hawa ni watu wa namna gani? Nafsini mwake akafika kwenye lile kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Angalia nani wa kwanza kuja. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, amekaa kaburini, amekuwa maiti siku 4. Hapa ni Yesu ndo anazuia muujiza au ni mimi? Yaani Yesu tayari ameshafika. Anyway, toeni jiwe. Naona hamnielewi, ngoja niwaonyeshe. Martha anawahi. Baba, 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 utatutia aibu kijijini hapa. Kuna mahali Mungu ameshakushika mkono ataka kuinua. Wewe ndio unasema naomba niache, naomba niache. Nitatia aibu kwenye familia baba. Kumbe anataka akuheshimishe. Wewe uko ndani ndio una mashaka, kiwango cha uhakika ni kidogo mno. Aya ya 40, Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Anarudi, anamrudisha nyuma. Kule mwanzo sijakwambia? Rudi tafakari kile nilichosema, ninamaanisha. Alafu hakuendelea naye tena, akaendelea na shughuli ya kufufua Lazaro. Akaita Lazaro akaja, wote wakabaki wanashangaa. Hapo sasa ndio Tomaso atakuwa anatoka kwenye kichaka, sema leo afadhali hata amefufuka, maana mwanzo alijua tunaenda kufa wote huko. Na sisi wengi tumekaa kama Martha, tuna mashaka, tuna mashaka, tuna mashaka mengi mno ndani ya mioyo yetu. Natamani sana ubadilishe kabisa kiwango cha Uhakika wa imani ulionayo huko ndani. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tumwangalie na huyu mama kwa haraka. Ni uhakika tu ulibadilika. Marko 5:25-31. Habari hii imehubiriwa na wainjilisti wengi, imefundishwa maeneo mengi mno mno, lakini nataka nikuonyeshe tu mambo machache. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12. Ukishakaa na tatizo miaka 12 linakuwa lako, si ndio? Yaani unaanza kuliona rafiki, umeshajua namna hata ya kulibembeleza bembeleza. Alafu sasa huyu mama tatizo limefuta mpaka jina. Maana watu wengi walikuwa wanaandika Biblia walikuwa wanatafuta majina ya husika, lakini hapa hawapati jina. Wanasema mwanamke aliyetokwa na damu. Na wewe unaweza ukakaa mume amekuwa mlevi mpaka ukipita huko mtaani jina la Mama John limekufa, unaitwa nani yule mke wa mlevi yule. Usiogope huko ndani. Yuko Mungu abadilishaye mambo. Ndani ya sekunde chache watu wataanza kubadilisha majina. Cha msingi wewe inua uhakika. Miaka 12 ukikaa na jambo imetosha kabisa kusema hey, hapo ndio pangu, mimi sina pengine pa kwenda. Anasema hivi, na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi. Maana yake amepita mahospitali ya kutosha, ametembea kwenye mahospitali ya kutosha, matabibu wamejaribu kumtibu, wapi? Biblia inasema amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Kauza kila kitu. Wale waliouguza wagonjwa muda mrefu wanaelewa hichi ninachosema. Amejitahidi we, wapi, mambo hayabadiliki. Biblia inasema hivi, aliposikia habari za Yesu, kuna siku kuna kitu kilibadilika ndani. Sasa mimi nikisoma huu mstari huwa natamani mwandishi Marko angetuambia nani alimsemesha habari. Maana Wakristo hatusemi hizo habari ili watu waponye. Huyu mama alisikia zikinenwa, ndio akabadili hesabu ndani. Wewe mgonjwa anakuja nyumbani anakutembelea, unamwangalia tu, usemi naye chochote kwa habari ya Bwana. Ungebadilisha uhakika huko ndani kwa maneno yako. Huyu mama kakaa na tatizo miaka 12. Leo hii katokea mtu aliyemsemesha jambo. Angalia mambo yaliyotokea. Alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Kajitengenezea uhakika na ni wa haraka, nikigusa hapo hapo. Katafute muujiza kama huu kama uliwahi kutokea popote kabla ya hapo. Maana si miujiza yetu si ya kukopi. Maji, chumvi, vyote vipo kila siku. Mama akwenda kusema akinipaka tope tu za macho, pengine aliona yule kipofu akipakwa tope na mimi nitapona. Amejiumbia cha kwake mwenyewe. Sikiliza vizuri, hii ibada hii haikuwa ibada ya uponyaji wapendwa. Yesu alikuwa anapita kwenda kuponya mtu mwingine. Mama kajichomeka hapo, mzee alisema anachomekea, akachomekea hapo hapo imani yake. Tunaweza tukawa tumeandaa changizo la ujenzi, lakini wewe ukapona ugonjwa ndani ya changizo. Inategemeana na kiwango cha uhakika. Wengi huwa mnasubiri kiongozi aseme wanaoumwa waje. Huwezi wewe mwenyewe kutoka nyumbani kusema naenda leo nitapona. Haijalishi anahubiri nani, mpaka msikie kwanza majina makubwa makubwa. Ndio uhakika wenu mnauweka hapo. Kumbe Mungu yupo kutupa. Huyu mama hana habari, Yesu hajaitisha wagonjwa, yeye mwenyewe tu kajipenyesha, anajiambia huko ndani, asemi hata na mtu pa. Bwana asifiwe. Sisi mpaka tukapange foleni kwenye madawati, tusubirie njaa tuume, unanunua bobo la kwanza la maji limeisha, nabii bado. Kule kwetu Ngaramtoni ndo tuna changamoto. Kuna mtu anawapiga watu hela ya kutosha. Jumatatu 300,000, Jumanne 500,000, 400,000, Jumatano 500,000, Alhamisi 6. Ijumaa mapumziko, anakula alizokusanya Jumatatu mpaka Alhamisi. Kuna mzee kapigwa milioni 27 na ana akili timamu. Mtu anayetafuta milioni 27 usifikiri mzembe. Milioni 27, na kijana yuko kama mimi tu. Baada ya kuzipokea akaenda akachukua aria yake safi na apokee simu tena za mzee. Endelea na kuparalyze kwako. Kumbe kuna vitu Yesu anatibu wewe mwenyewe ukiamua huko ndani.
Hapo hapo chumbani kwako kuna vitu vinaweza kubadilikia. Haya mahangaiko, na sijui Wakristo tumefungwa wapi. Hivi Yesu wapi aliomba hela ya mtu ili amponye? Si tumetokea wapi leo? Ni kutosoma maandiko. Tuko watupu, watupu, watupu. Yaani huku ndani hakuna neno kabisa, ni kukavu. Hata vita ya ushoga ni kama inatushinda. Jiulize, una aya ngapi zinazotetea neno unalolifahamu? Wenzako wako biza wanabadilisha Biblia. Kuna siku mtoto wako atakuletea Biblia ni hii hapa, na ya kwako ulishachana hata karatasi ukapoteza. Utathibitisha vipi? Tunapiga kelele kwa miemko tu ya nje hivi, lakini ukija ukitukagua neno huko ndani, tuko watupu. Mama aliposikia akapindua madhabahu huko ndani, akasema leo nikigusa napona. Hakuna mwinjilisti, hakuna mchungaji, hakuna nani, na hata asingefika kwao kwa sababu sheria hazimruhusu kufika. Kaamua huko huko ndani, katengeneza uhakika. Bwana asifiwe. Natamani wawepo watu hapa. Biblia inasema mara chemchemi ya damu yake ikakauka, akapata kile alichokuwa na uhakika nacho, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mambo ya ajabu mno. Angalia connection za kiroho zilizofungwa hapo. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka. Maana yake buffet zipo. Kuna buffet zimepangwa hapo. Anayehitaji uchumi ipo, anayehitaji uponyaji ipo, anayehitaji usalama wa ndoa, buffet zimekaa hapo na zimewashiwa moto ziendelee kuchemka vizuri ili zisipoe. Anayeenda anachota. Sasa leo kijiko kimeingia kwenye buffet ya uponyaji, mwenyewe mwenye buffet anaona hapo kuna mtu kachota. Nani huyu? Bwana asifiwe. Nani ambaye amechota chakula leo mezani? Akageuka katika mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Angalia akili ya wanafunzi. Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Uko sawa kweli mzee leo au umechoka na safari? Kama umechoka sema tupumzike. Maana unaanza kuongea vitu havishikani. Wewe watu wote hao wanapita pembeni yako. Akaona hawa hawanielewi kama kawaida yake, akageuka pembeni, akaendelea kusearch rohoni. Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno. Anaangalia ni nani huyo ametenda neno, ametenda neno alilolisikia. Amekuwa na uhakika moyoni wa kile alichokisikia kwamba kinaweza kutokea. Wakati anatafuta rohoni, kwa kuwa mama naye aliingia rohoni, na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kwa ulimwengu. Kwa hiyo macho yakakutana pap, wote wako kwenye ulimwengu mmoja. Mama, ni mimi baba, ni mimi. Ikabidi akimbia hapo ajieleze yaliyompata. Na watu wengine wanashangaa. Anasema akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda. Hicho ulichokuwa nacho ndani, ulichoamini, uhakika uliotengeneza ndio umefungua mlango wa uponyaji. Nenda. Bwana asifiwe. Yesu anapokutazama wewe na mambo yanayokusonga, anakuta iko imani, anakuta kuna uhakika huko ndani. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haya, tuangalie na upande wa pili. Tuangalie na upande wa pili. Tumezungumza kwa habari ya uhakika, sasa tuangalie na ubayana kidogo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilitamani ningekupitisha kwenye habari za Daudi na uhakika aliokuwa nao juu ya kumpiga Goliati, lakini tusiende kwanza huko. Nataka tuangalie ubayana. Tumesema muundo ni sehemu mbili, uhakika na ubayana. Ubayana wa yasiyoonekana. Imani inahusisha kutumia uwezo wetu wa kuona yasiyoonekana. Tuna platform nyingine, eneo jingine la kuonea mambo kuliko macho. Wataalamu wanasema kwamba macho kazi yake ni kuonesha, sio kuona. Yaani tukikuangalia machoni tunajua wewe ni wa kaliba ipi. Na ndio maana waongo wengi hawezi kukaza macho muda mrefu usoni, kwa sababu unaona kilicho ndani. Sasa nini tunachotumia kuona ni kitu kingine kiko huku ndani Tutajifunza hapa leo ndio huo uwezo wa kuona yasiyoonekana, ubayana wa mambo ndani ya mtu. Kabla hamjafikia kujenga hili jengo, kuna mtu aliliona. Hakuliona kwa macho ya nyama, aliliona kwa macho ya ndani rohoni, akalichora. Alafu nasema ndio tunahitaji hili. Kila ulicho nacho ulikiona ndani. Sasa huko ndiko shetani anashughulika nako sana. Anapiga huko ndani, anapiga ili tuwe tunaona vitu duni, tuwe tunaona vitu dhaifu. Bwana asifiwe. Wakorintho wa pili sura ya 4 aya ya 18. Wakorintho wa pili sura ya 4 aya ya 18. Anasema tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Tunafanyaje? Ukiona anasema ujue inawezekana. Lakini ni kwa namna gani? Anasema kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu. Yaani hili unaloliona muda wake ni mdogo. Lile ambalo utaliona ndani muda wake ni mrefu, bali visivyoonekana ni vya milele. Bwana asifiwe. Haleluya. Wengi tunasoma habari ya wale wapelelezi 12. Kuna namna waliona na wao wakaona. Hesabu 13:33. Hesabu 13:33. Angalia mchezo wa macho. Hesabu 13:33. Anasema hivi, kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki. Hapa anazungumza macho ya nyama yaliangaliwa. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, alafu tukajiona. Hapa ni macho ya ndani. Bwana asifiwe. Sijui kama unaona hizo level za uwezo wa kuona. Tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, na ndivyo walivyotuona sisi. Kwanza walianza kuwaona, walipowaona na wao wakajiona. Unafikiri ni kwamba walitoa macho wakageuza wakajiangalia hivi? Kuna macho ndani, wakajitazama, wakajiona mbona si ni panzi tu. Alafu vile unavyojiona ndani inaathiri mpaka wanaokuona, na wao wanaanza kuona kama unavyojiona ndani, na wao ndivyo walivyotuona sisi. Angalia Paulo anavyoliweka vizuri anapoandikia Waefeso sura ya kwanza ya 18 mpaka 20. Analiweka vizuri kabisa. Analiweka vizuri. Anasema hivi katika Waefeso sura ya kwanza ya 18 hadi ya 20, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Oh, kumbe tuna mahali pengine pa kuonea. Macho ya mioyo yatiwe nuru. Huku nje unaweza ukawa unaona, lakini kama ndani kuna giza, hamna kitu. Ndio ile mnasema, yani huyu mtu mbona ameoa mke mzuri sana, kwa nini anachafuka huko nje? Ndani giza. Macho ya nje yaliweza kuchagua msichana mzuri anayeweza kutunza familia, lakini ndani kumetiwa giza. Mpaka tumechokoza kule kukawa na nuru, ndio huyu mtu anaweza kuona maisha mapya. Lakini kama huko hakujaguswa, tutahangaika huko nje. Jina la Bwana lihimidiwe. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, alafu mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Kama hatujatiwa nuru huku ndani, hatuwezi kujua tumaini la kuitwa na Yesu. Vile ulivyookoka unaweza ukawa unadharau, unaiona ni kitu isiyofaa, kwa sababu ndani bado kuna giza. Jina la Bwana lihimidiwe. Alafu anaongeza anasema, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Ametuwekea hazina nyingi mno ambazo hatuwezi kuzieleza, hatuwezi kabisa. Kwa hiyo shetani kazi yake ni kutaka kutupofusha huko ndani. Bwana asifiwe. Anasema hivi, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu zake za uweza wake aliyotenda katika Kristo Yesu alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Hayo maeneo yote ni muhimu, lakini lazima macho ya ndani yatiwe nuru, ndio tunaona. Kiwango chako kitategemea uhakika, kitategemea uwezo wako wa kuona huko ndani. Unaona nini juu ya mambo yote ya imani ambayo tunayo? Umwangalie namna ambavyo Elisha anacheza na macho. Alijua siri hii, akacheza tu na macho.
Biblia inasema hivi, hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka, yule mtu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wamezingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Huyu ni kipofu, si anaona na ameona jeshi la watu. Alipoingia ndani akamjibu, siogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, ee Bwana, nakusihi fumbue macho yake apate kuona. Kwani alikuwa haoni? Kuna platform moja ilikuwa giza, kuna mahali pa moyoni palikuwa giza. Unaweza ukatembea miaka yote hujawahi kupata upofu wa nje, lakini huku ndani kuna giza zito, huyaoni maisha. Kama utamruhusu Mungu akutengeneze huko ndani, kuna vitu utaanza kuviona ambavyo hukuwahi kuona kabisa kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama hutabadili ndani kukang'aa nuru. Hujawahi kuona mtu ni kipofu lakini akili yake imenyoka, anafanya kazi vizuri, macho ya nje hayaoni, lakini ndani moyoni anaona vitu. Hujapita ili bongo ukakutana na wale watu wenye matatizo ya usonji, mioyo yao haijaharibika, wanaweza kuumba vitu, ila nje huku wameharibiwa. Bwana asifiwe, haleluya. Ni heri huko ndani kukawa sawa. Ndio maana Yesu anasema jicho nje likikukosesha toa. Alikuwa na maana tunza la ndani, likikaa la ndani salama, hakuna kitu kinaharibika. Bwana asifiwe, haleluya. Biblia inasema Bwana akamfumbua macho, maombi yakajibiwa. Maana yake hiyo operation ipo. Akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Wacha nikacheze. Hofu yote hamna, kwa sababu ameona mambo ambayo hayakuwa na yalikuwepo. Alipotoka aliona adui. Macho ya nje yanakuonyesha wingi na uhodari wa adui yako. Macho ya ndani yanakuonyesha msaada ambao Mungu anakupa kukuvusha kwenye hayo mapito wanayokuweka adui zako. Kama hayajawaka, wewe utabaki unawaona adui, unawaona adui, unawaona adui. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Mungu akusaidie huko ndani uweze kuona kikamilifu. Jina la Bwana lihimidiwe. Twende aya ya 18 kwenye sura hiyo hiyo. Uone mchezo wa macho alivyoendelea nao. Elisha alikuwa very brave. Anacheza na macho ya watu tu. Na walipomtelemkia Elisha akamuomba Bwana akasema, wapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Baba, mbona kesi imekuwa kubwa sasa? Kweli wa baba wa watu wametoka kwenye familia zao wawe vipofu. Wapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawa sawa na neno la Elisha. Twende ukague upofu wake ulikuwaje? Twende taratibu. Elisha akawaambia, njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa yule mtu. Yaani anaposema nifuateni, maana yake wanaona lakini hawaoni. Ameziba ndani, nje wanaona. Nifuateni, wanakuja wanamfuata, lakini hawaoni. Bwana asifiwe. Mnayemtafuta akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana wafumbue macho watu hao wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona. Bwana asifiwe. Kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Fikiri, unaweza ukaenda mahali hujui unaenda. Level tunayoomba sisi tunaomba kwa kuangalia macho yetu. Kuna watu wametekwa hawaelewi kinachoendelea. Shetani kapofusha kabisa huko ndani. Alafu sisi tukija tukiombea watu tunaomba kwa uvivu. Kumbe watu wamefungwa huko ndani yao. Yaani unalalamika mbona huyu yuko hivi, yuko huko ndani, yeye haelewi kwamba yuko hivi. Fikiri watu mpaka wanaingia Samaria. Ni askari hawa, sio watu wa kawaida. Ramani wanaijua, ila Ndani kumepigwa upofu, hawaoni kitu. Kuna level ambazo tunatakiwa tuingie huko ndani, tushughulike sana vya kutosha mpaka mambo yamebadilika. Bwana asifiwe. Haleluya. Nitatoa mfano. Wangapi tunaifahamu St. James? Afadhali wengi. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa St. James ya kwanza ni hii hapa. Chana na jengo la sasa hivi. Hili ndio jengo la kwanza. Wewe
Zamani New Life ilianzia hapo.
ilianzia hapo basi, tumeshamaliza vizuri. Wewe ndio umeitwa, tunaomba utusaidie kuchora kanisa jipya. Tukupe karatasi, utachora nini tukiwa huko? Maana itakuhitaji vile unavyoona ndani. Utachora kitu gani? Yaani jiambie tu ukweli, hivi ungekuwa uko hapa, wewe ndio mchungaji, wewe ndio mwinjilisti, wewe ndio Mkristo wa hapa, unachora kitu gani? Injinia aliyepewa kazi akatuletea kitu hiki. Alipochora, amechora hicho. Wewe ungefika hapo? Au ungeanza sadaka zenyewe za kila Jumapili shilingi 18,000. Watu hao wataweza kujenga kweli hiki kitu? Kwa hiyo ungewacholea kwa saizi yao. Bwana asifiwe. Sasa nataka urudi kwenye maisha yako. Hivi unapotaka kujenga, unapotaka kusomesha watoto, unachora taswira gani? Ile utakayochora ndio itakayoitolea bidii. Iliposhachorwa hii, ikakabidhiwa kwa wazee wa kanisa, wakaibariki, hapo hapo mifuko ya Wakristo wote ikaanza kuelekea hapo. Akili zao zote zikaanza kuelekea hapo. Unaelekea pale ambapo umechora ndani. Hakuna siku utajenga gorofa wakati umeanza kujenga nyumba ya slope ya vyumba viwili. Ndio maana Yesu akasema huko ndani kutiwe nuru. Kukitiwa nuru, nguvu ipo. Bwana asifiwe. Ni kweli kwamba wewe wakuishia kupata kipato cha 10,000. Ukiamua kesho ufanye bidii zaidi, uweze kupata 12,000. Kuna level umeshajiona kwamba mimi ni wa hapa. Kwa hiyo uongeze bidii yoyote, uko tu hapo umerelax. Bwana asifiwe. Haleluya. Angalieni kazi kubwa anayoifanya shetani. Wakorintho wa pili sura ya 4 aya 4. Tumalizie hapo. Wakorintho wa pili sura ya 4 aya 4. Anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini. Kwa hiyo anataka kutuambia macho ya moyo ni fikra. Kama fikra inaweza kupofushwa, haizibwi au haifumbwi, maana yake fikra ni macho. Unafikirigi nini? Kaangalia mitego yote shetani anayotuletea, anataka kutufikirisha mambo duni. Pita mji mzima, anaweka matangazo yatakayotufikirisha uharibifu, uovu, na yanatengenezwa kwa mvuto mzuri. Mlishawahi kuona tangazo lolote la bia mtu amelewa kwenye TV yako? Umeona mtu anapepesuka hivi? Wana smile vizuri, chupa zinadondosha maji, ili mtu aanze kufikirishwa kuelekea uovu. Tangazo gani la sigara umeona moshi? Anataka kutufikirisha tuelekee hali fulani. Matangazo mengine ya kawaida hayahitaji hata watu walio uchi, lakini wanawekwa hapo tu. Bwana asifiwe. Kimekuja king'amuzi sasa hivi kinafanya bidii kuupenyeza Uislamu. Namna walipa hela. Mmemaliza Ottoman, mmemaliza Sultani, mko kwenye Ottoman sasa. Na angalia tu hizo tamthilia zote zimejaa Uislamu hivi hivi. Kesho mtoto akikwambia afadhali huku, usishangae. Ni wewe mwenyewe umeanza kupanda fikra inapofusha ile hali ya Ukristo. Zamani nyinyi mkikuwa mlikuwa mnaangalia filamu za Yesu. Leo hii mnaonyesha nyumbani. Zile sala za mezani za chakula bado zipo. Tuelekea, tuelekea. Watoto tunaacha nyuma.
Kuna namna, kuna upofu umeingia na unaweka giza zito. Anasema amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Hii ndio tatizo kubwa tunalo kwenye kanisa leo. Fikiri, mtu ametiwa giza, baba kabisa anasema mimi ni mke wa fulani. Wewe kwako haingii kwa sababu kuna taa inawaka. Ukiacha ikazima, utakuta kule kule kesho. Na taratibu umeanza kuacha kusoma neno, umeanza kuacha kusoma neno, unakuja kwenye fellowship kama formality tu. Hauji kwa ule moyo wa kumtafuta Mungu kweli huku ndani. Bwana asifiwe. Haleluya. Na shetani kainua watu, amewaweka mpaka wawe viongozi, watusaidie tuwe vipofu zaidi tusione. Natamani ndani yako umruhusu Mungu aiwashe taa uone. Umruhusu Mungu kiwango cha uhakika wa maisha kiwe. Hivi kweli mnataka mseme sasa hivi tunavyomshuhudia Yesu kwa watu ni kama tulivyokuwa tunamshuhudia enzi zile? Tuna ule uhakika kweli? Zamani mtu akikufuata anakupiga injili, anakupiga injili akiwa na msuli huko ndani, ana uhakika kabisa anakueleza habari za Yesu. Sasa hivi tunahesabia hesabia tu watu wa kuokoka. Tunawahesabia kwa shida sana, kwa sababu ndani huku taa inazima taratibu, inazima taratibu. Upofu umeanza kuingia. Hatuna uhakika tena na safari yetu. Jina la Bwana lihimidiwe. Tuishie hapo. Tukija wiki ijayo tutasogea mbele. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukija wiki ijayo tutasogea mbele. Wiki ijayo tutapitia, kuna hoja kadhaa ambazo tutakiwa kuzitafakari. Imani unazoweza kuzionyesha, imani ya kuumba na kujenga, imani ya kutolea dhabihu na sadaka, imani ya kuitikia wito, imani ya kupokelea, imani ya kuachilia baraka na uzao. Ziko nyingi, kadri Mungu atakavyotujalia kupitia, tutapitia hivyo hivyo walau kwa aya chache chache, lakini pia kuna imani ya kutamkia kizazi chako ukombozi kwa mambo ulioshindwa kufanikisha. Yusufu anapoondoka anasema Mungu atawajilia, atawatoa. Sisi tunasema sijui ndoa zenu zitaenda wapi nyinyi. Yaani mtagombana. Yaani tunatamka tofauti. Bwana asifiwe. Anasema imani ya kukataa mambo yasiyofaa, imani ya kupita na kuvuka vizuizi, alafu imani ya kuwa na wa aina na tabia fulani, imani ya kuangusha ngome, imani ya kutoangamia pamoja na walio hasi, ni kuwa ndani ya Rahabu. Unaweza kwenda kuanza mwenyewe kusoma Waebrania 11, yote imeeleza imani za mababa zilikuwaje, amefafanua vizuri. Kwa hiyo tutakapokuja ndio tutakuwa tunapitia huko. Bwana asifiwe. Haleluya. Simama kwa miguu yako tumshukuru. Kwako Yesu nasimama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama. Kwako, kwako Yesu nasimama, Angalia na macho ya mioyo yetu Bwana, tunaomba yatiwe nuru, yatiwe nuru, yatiwe nuru. Ulimwengu umeleta giza, ulimwengu umeleta giza. Tunaomba nuru yako iangaze, tunaomba nuru yako iangaze, tumulikie macho ya mioyo yetu, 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 tumulikie macho ya mioyo yetu. Tuangazie Bwana, tuangazie Bwana, tuangazie neema yako, neema yako, neema yako, hiyo nuru yako iwake ndani, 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 tupate kuona, tupate kuona, tupate kuona, tupate kuona, tupate kuona, tupate kuona neema ya Yesu, neema ya Yesu, neema ya Yesu na iwe juu yetu. E Bwana, tusaidie udhaifu wetu, tusaidie udhaifu wetu, tupe kuinuka tena, tupe kuinuka tena, tupe kuinuka tena, tupe kuinuka tena, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neema hii. Asante Bwana, uhimidiwe. Heshima, utukufu na adhama ni vyako. Pokea sifa mahali uketipo. Umetupenda Bwana, umetuhudumia kwa neema yako na fadhili zako zimekuwa juu yetu, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki.